Miaka 63 sasa tangu taifa la Tanzania lipate uhuru wake kama taifa. Nchi imepitia katika vipindi vingi vigumu na vipindi bora sana katika nyakati mbalimbali. Baba wa taifa hili la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alitengeneza mahusiano na kuwajengea upendo wa Tanzania wote kwa ujumla. Wamepita viongozi wengi sana, tena wakiwa mashuhuri kwelikweli. Alikuwepo baba na mwasisi wa taifa letu bora kabisa, taifa lililojaa amani na upendo, na huyu si mwingine bali ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukuishia hapo tu, tuliwahi kuwa na viongozi wengine wengi. Nani anaupinga uongozi bora wa mzee wa Ruksa, rais wa awamu ya pili? Nani ana hofu na uongozi wa mzee wetu Benjamini William Mkapa? Nauliza tena, nani ana wasiwasi na uongozi wa mzee wa Msoga, uongozi ambao ulikuwa na kauli mbiu ya kwamba maisha bora kwa kila Mtanzania? Swali la tano kama si mwisho, nani ana hofu na uongozi wa mjomba kutoka Chato bwana we, uongozi ambao umewahi kuwa na kauli mbiu iliyokuwa ikisema hapa kazi tu. Na sasa tuko katika zama za awamu ya sita, zama za Mama Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ama hakika kila binadamu ana uwezo wake wa kuongoza na kufanya jambo kwa ukubwa wake kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempatia. Kalamu yangu imeandika maandiko mengi sana kuhusiana na soka na wanasoka kwa ujumla, lakini leo nimeamua kukaa chini na kuingia katika maktaba kuandika na kufufua maarifa na makaburi ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine wananchi hawayajui ama kuyasahau. Siasa ni kitu kipana mno. Hivi kiongozi huwa anazaliwa ama anatengenezwa? Hili ni swali linaloumiza kichwa watu wengi sana, hususan katika nyanja hii ya siasa. Hivi unakumbuka kuwa katika kipindi cha utawala wa mjomba wa Chato, rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baada ya kutangazwa kwa baraza la mawaziri, swali moja likabaki katika vichwa vya wanasiasa na wadau wa siasa nchini: nani atakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jiji ambalo linakadiriwa kuwa na wakazi takriban milioni 7. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Hapa ndipo kwa asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi walianza kumtambua na kujua kasi ya utendaji kazi wake mara baada ya kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa mgumu na mkubwa zaidi kwa idadi ya watu nchini Tanzania. Kijana huyu kabla ya kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa, awali alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Baada ya uteuzi wake, maneno yalikuwa mengi kweli kweli kwa baadhi ya Watanzania. Kasi yake, maarifa yake makubwa, uweledi wake pamoja na ujasiri na hofu ya Mungu ndio silaha kubwa ya mafanikio kwa kijana huyu. Hivi unajua na unahisi namzungumzia nani hapa? Basi hujachelewa. Chukua kiti na uketi ili nikueleze mazuri na makubwa ya kijana huyu jasiri kutoka kanda ya Ziwa. Huyu si mwingine bali ni Paul Makonda, kijana aliyejaliwa na roho ngumu ndani yake, kazi ngumu sana ndani ya miaka 5 baada ya uteuzi wake na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Ilikuwa ni miaka ya moto sana kwa jinsi ambavyo kasi yake ya utendaji kazi ilivyokuwa ikiwavutia watu wengi sana. Umri mdogo, lakini kazi yake ilikuwa kubwa sana. Nani aliamini Paul Makonda angeweza kupambana na wauza madawa ya kulevya? Hivi umewahi kujiuliza jinsi ilivyo hatari kudili na wafanyabiashara hii haramu ya madawa ya kulevya? Haikuishia hapo tu. Chini ya utawala wake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, vibaka pamoja na makahaba walipungua kwa kiasi kikubwa mno. Sifa ya kiongozi ni lazima upitie magumu, maana maadui ni wengi mno. Licha ya uongozi wake imara, lakini bado alikuwa na maadui wa kutosha tu. Paul Makonda alipitia nyakati ngumu sana. Wengi walikuwa wanajiuliza inawezekanaje mkuu wa mkoa mstaafu atafutwe na maadui? Maswali yalikosa majibu ya maana. Ni kiongozi ambaye kuna nyakati ilifika hatua haonekani kwa kulinda roho yake kutokana na maadui ambao walikuwa wakimfuatilia. Katika mafanikio ya kila mwanaume, basi ujue nyuma yake kuna mwanamke bora mno. Huwezi kutaja mafanikio ya Paul Makonda bila kumtaja mke wake. Na nukuu, hakika amekuwa mke na mama bora sana kwangu. Muda mwingi amekuwa akiniombea bila kuchoka na kunitia moyo kwa kile ambacho ninakifanya. Kuna nyakati alisikika akimtabiria Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwa atakuja kuwa rais wa taifa la Tanzania, na sasa ndicho tunachokishuhudia. Hakika huyu ni kiongozi makini kwelikweli. Nani angeweza kuona nidhamu ya Tendaji ndani ya jiji la maji chumvi na joto, yaani jiji la Dar es Salaam, kuwa kubwa kiasi kile. Ni kiongozi ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya wananchi wanyonge. Ni kiongozi ambaye haogopi kufa kwa ajili ya Watanzania. Baada ya kutoka kwenye kiti cha ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2020, mambo hayakuwa mazuri sana upande wake, lakini wataalamu wa mambo wanasema kujikwaa si kuanguka na mwenda pole hajikwai. Naam, mvumilivu hula mbivu. Ama hakika hii ni misemo ambayo ilikuja kuonesha matokeo chanya kwa kiongozi huyu mashuhuri na jasiri kwelikweli. Huyu ni kiongozi ambaye pengine watu wengi wamekuwa wakisema na kumtabiria makubwa sana katika ngazi hii ya siasa nchini Tanzania. Hayawi hayawi sasa yakawa, na mchumia juani hulia kivulini. Baada ya kipindi cha miaka mitatu, kiongozi huyu alikuja kuteuliwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, nafasi ambayo ni viongozi wachache sana ambao wamekuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa weledi na kwa ufasaha katika nafasi hiyo. Mama Kizimkazi alimpa nafasi hii adhimu kweli kweli na nyeti mno, akiamini uwezo alionao kijana huyu na kiongozi huyu. Kazi yake katika nafasi hii ilionyesha matunda mema kwa Watanzania wa hali ya chini na Watanzania wote kwa ujumla. Ni kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wake ambao wanawatumikia wanaishi bila kero yoyote. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho bwana we. Mapema mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa na viongozi wengine, alimbadilishia majukumu kutoka kuwa mwenezi hadi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa ambao kwa asilimia kubwa umejawa na vivutio vingi vya utalii. Huyu ni kiongozi haswa nakwambia, ni kiongozi ambaye amejawa na maono makubwa mno, kiongozi ambaye amekuwa akitatua changamoto nyingi za wananchi wake kila sehemu ambayo amekuwa akienda. Kila nikimwangalia namuona kiongozi mkubwa zaidi ya hapa. Ujasiri wake ndiyo silaha kubwa sana kwake, ni kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya awe na uwezo mkubwa wa kufanya kazi bila kumwogopa mtu wa aina yoyote ile. Ni kiongozi pekee ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwa salama wala hasumbuliwi na maneno ya watu wa mitandaoni. Kwa ujasiri kabisa amewahi kusema, na nukuu, "Kuna viongozi wanawalipa watu ili wakutukane rais wetu. Naombeni hawa watu hii tabia muache mara moja, na wajua na mkiendelea nitawataja kwa majina. Endelea kuifanya kazi yako kubwa na pendwa, endelea kuwatumikia watu wa Arusha na Watanzania kwa ujumla. Hakika wewe ni kiongozi wa wanyonge haswa. Kila nikikuona huwa na kuona mbali sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hutoishia hapo ulipo, bali na kuona mbali sana. Hii ni kwa sababu ya utendaji kazi wako, uweledi wako, uwezo mkubwa ulionao, na kama haitoshi, hofu ya Mungu, ujasiri na uvumilivu ulionao. Hakika wana Arusha na Watanzania wana imani kubwa sana na wewe. Kazi yako kubwa ndio kitu pekee kinachowapa matumaini Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Mungu aendelee kukulinda na kukutunza. Watanzania wana imani kubwa sana na wewe. Kila la heri kiongozi, ubunifu na ufanyaji kazi wako hakika ni wa moto mno. Kasi, maarifa na uwezo wako ndio nguzo muhimu kweli kweli." Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka na kusomwa kwako nami Ibrahim Rajab Ibra JR Nite Ball Dancer. Mchanganya picha ni Yasini Lijai na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.